Nipende kusema ndugu zangu, sanaa ni jambo moja zuri sana, linampa mtu kila kitu. Sanaa ni darasa. Msipende kufikiria kwamba sanaa ni uhuni, lakini kuna baadhi ya watu wanasema sanaa ni uhuni. Kumbe sanaa sio uhuni. Sanaa inawezekana mtoto wako akawa mtukutu sana, pia ukampeleka ndani ya sanaa akawa si mtukutu.
Kiatu cha nani?
Pili, huwa inajenga maadili makubwa sana. Tatu, msanii usimfikirie kama ni mtu ambaye katengeneza ni kitu kimoja cha uhuni, kumbe katengeneza ni maisha ya mtu fulani. Sasa naomba hili swala, ndugu zangu Wanakilwa, ndugu zangu wa Tanzania, msije mkafikiria ubaya kwamba sanaa ni jambo moja baya. Pia wapeni fursa watoto wenu pale anapotaka aende katika chuo cha sanaa. Hata kama vikundi vya mtaani, mpe fursa mwanao aende, enda ikawa ile ndoto yake anayoifikiria akapata mafanikio ndani ya sanaa. Sasa naombeni sana kina mama, kina baba, ndani ya wilaya yangu ya Kilwa hii, naombeni tuipe nguvu sana sanaa. Pili, tuwape nguvu sana wale walioandaa hii tamaduni ya kisanaa kwa kila maeneo ndani ya Kilwa hii. Tusitafasiri vibaya. Mimi niseme niwatakie heri ya kuwa hili jambo langu mmelipokea kwa wakati, mmelipokea kwa uzati. Mimi nipo Hongwe, na ukitaka kunifuatilia zaidi ingia katika Hongwe TV, ndipo utapoona filamu zote sawa, ndani ya Hongwe TV. Usikose kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Ina maana majambo mazito makubwa utakuja uyapate. Sasa niwatakie baraka wanakilwa wote. Kilwa bwana mzuri, Kilwa yenye baraka, Kilwa yenye mandhari bomba, Kilwa ni ardhi ya dhahabu. Na waombeni sana hii tamaduni iliyoingia, naombeni wa ndugu zangu wanakilwa, kina mama pamoja na kina baba, waruhusuni watoto wenu waende wafanye hii tafsinia. Ina maana kama tunavyowaona wenzetu, pia na sisi tunaweza. Asanteni sana. Hongwe TV inawatakia baraka pamoja na.